Jitihada za Dr. Nandipha Magudumana kupewa dhamana zimegonga mwamba Jumatatu hii. Mpenzi huyo wa Thabo Bester alionekana akiimba kimya kimya wakati akiwa mahakamani hapo kabla ya uamuzi wa dhamana yake kusomwa na hakimu wa mahakama ya Bloemfontein ya nchini Afrika Kusini. Uamuzi huo umekuja ikiwa ni baada ya kuwa rumande kwa zaidi ya miezi 5 tangu yeye na mpenzi wake Thabo Bester wakamatwe mwezi Aprili huko Arusha. Hakimu Estelle de Lange alisoma uamuzi wake ambao ulizingatia upande wa utetezi pamoja na maelezo ya waendesha mashtaka waliotaka asipewe dhamana. Hakimu huyo alibaini kuwa Magudumana alikuwa kwenye hatari ya kusafiri kwa ndege iwapo atapewa dhamana na kuna uwezekano atajaribu kutoroka mashtaka yanayomkabili. Uamuzi huo umemvunja moyo Magudumana pamoja na timu yake ya utetezi. Ataendelea kukaa rumande na atarejea tena mahakamani Oktoba 11 akiwa na washtakiwa wote 12 akiwemo baba yake pamoja na Bester. Hata hivyo, inatarajiwa kuwa timu yake ya utetezi itaukatia rufaa uamuzi wa kunyimwa dhamana kwenye mahakama kuu ya Bloemfontein. Dr. Nandipha anakabiliwa na mashtaka ya kumsaidia kutoroka jela mpenzi wake Thabo Bester ambaye alikuwa amefungwa kwa makosa ya mauaji na ubakaji. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.